Jeshi la Kujenga Taifa JKT limesema limejipanga kukusanya chupa za damu salama 10,000 kwa ajili ya kuchangia wagonjwa wenye uhitaji wa damu, ikiwa ni sehemu ya shughuli wanazozifanya kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwake Julai 10 ya mwaka 1963. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa zoezi hilo, mkuu wa huduma za sheria wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Kanali Projestus Lutahiwa amesema JKT wameamua kufanya zoezi hilo kwa ajili ya kuwasaidia wenye uhitaji kwenye hospitali mbalimbali.
Leo na kesho tutakuwa na zoezi la uchangiaji wa damu katika viwanja hivi, na leo tuna vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria ambao wametoka kikosi cha 834 Makutopora. Kama mnavyoona, wameonyesha uzalendo wao, wamefika kwa ajili ya kuchangia damu kwa ajili ya wahitaji mbalimbali. Ni zoezi ambalo kwa kweli wamejitolea kizalendo. Tunafundisha vijana uzalendo na wameanza kuonesha kwamba sasa ni wazalendo. Tumewapongeza kwa ujio wao kwa ajili ya kuchangia damu na zoezi sasa hivi limeanza.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa huduma za tiba JKT Meja Yusuf Ali amesema katika zoezi hilo wanatarajia kukusanya chupa za damu 500 na katika vituo vyote hapa nchini zoezi linaendelea kwa siku mbili na wanatarajia kukusanya chupa 10,000.
Mpango ni kukusanya chupa 500 kwa hapa Dodoma. Lakini zoezi hili ni endelevu kwenye vikosi vyote vya JKT nchi nzima kwa vijana, maafisa na askari, na tunategemea labda tukapata kwa ujumla wake chupa kiasi cha 10,000 hivi. Vijana hao wamehamasika kwa sababu ni vijana wa mujibu wa sheria, wameanza kuelewa uzalendo, wameamua kujitolea. Kwa leo hapa tunategemea kupata chupa 500.
Naye mkuu wa kitengo cha damu salama kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa, Kusi Michael, amewashukuru JKT kwa kuchangia damu na kubainisha kuwa JKT ni wadau muhimu katika kuchangia damu na mara nyingi huchangia damu kwa wingi na kuwasaidia wenye uhitaji.
JKT imekuwa ni sehemu au kwamba ni kawaida yao kwenye kuchangia damu, kwa sababu katika watu ambao wanachangia sana damu ni watu wa JKT. Yaani kwenda katika JKT na kuondoka na chupa za damu kama 100 ni kitu cha kawaida, kwa sababu wametambua umuhimu wa damu. Wametambua kwamba pale mahospitalini kuna wamama wajawazito wanahitaji damu, kuna wahanga wa ajali wanahitaji damu, kuna watoto chini ya umri wa miaka 5 wanasumbuliwa na matatizo kama ya sickle cell wanahitaji damu. Na ndio maana wakasema kwamba waiweke siku hii special kwa ajili ya kuchangia damu.
Katika shughuli hiyo pia limeendeshwa zoezi la upimaji wa macho bure kutoka kwa madaktari bingwa kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa na gharama zote kulipwa na JKT, ikiwa ni msaada kwa jamii wenye shida ya macho au uoni hafifu.